DPP anaona ameonewa na mahakama.
Yeah. Nimefanya kazi yako tena na hatari nyingi, nifanye mapenzi yako kwenye maadui wengi, timize kusudi lako ni kwa mateso mengi, uniketishe enzini, niweke utukufuni. Mengi niliyoyafanya kwako unikaribishe, kundi nimelikusanya kwa shida nilisafishe, mali nilizitapanya watu niwabadilishe, uniketishe enzini, iweke utukufuni. Usisahau tabu yetu Bwana, wewe ni Mungu usiyesahau tabu ya mtu. Na nimeishi kipweke, sijakuwa na rafiki duniani, mimi pekee ni wakwepe wanafiki, kivyangu niteseke, wasema sishauriki, uniketishe enzini, niweke utukufuni. Dhiki yangu ikumbuke, ewe langu tumaini, kazi zangu ziandike na mbinguni kitabuni, na kwako kanialike Bwana, nilikuamini Yesu, uniketishe enzini, uniweke utukufuni. Nitaimba, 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 umekuwa mwema kwangu, maana wewe ni Baba. Nitazungumzia pendo lako, bado nitasema hakuna kitakachofanya uchuje kwangu. Yeah, Baba. Yeah, Baba, uniketishe, uniketishe. Yeah, Baba. Nitaimba, nitaimba fadhili zako, umekuwa hata kama tunalia sana, hata kama tumeumia sana, bado tutasema upendo wako wewe umekuwa Baba. Haijalishi tuko kwenye mazingira gani, tutasifu jina. Yeah, Mama, umefanyika uniweke, uniweke enzini kwako. Baba, hata kama tunapitia shida nyingi Baba, yeah, Baba, Shika Baba, umetushika katika mkono wako kwenye kipindi hiki Bwana, hakuna awezaye kutushika Baba. Nani awezaye kutufariji Baba? Umekuwa rafiki, wewe umekuwa rafiki mwema. Nitasifu jina lako Mfalme, umefanyika na kuomba sana sasa, uniketishe, uniweke Bwana, niweke Baba. Tutakuimbia hata wakati wa shida, tutakuimbia wakati wote, ikiwa tunalia Mfalme, ikiwa tunalia sana, ikiwa tutacheka sana, bado tutasema upendo wako ni mkuu sana. Hata kama tutakalishwa mahali, hata kama tutakalishwa mahali pa maumivu sana, hata kama tumekaa kwenye michongoma, bado tutasifu jina lako. E Bwana, wewe uniketishe Baba, niketishe Baba, niketishe Baba, niketishe Baba. Miguu yetu haioni pa kukanyaga Bwana we, kwa sababu ya mambo yanayoendelea bado, lakini tutaimba, tutaimba Baba, tutasema wewe ni rafiki yetu we, katikati ya changamoto, katikati ya shida nyingi Bwana oh. Baba wewe bado ni rafiki, tutakupenda nyakati zote oh. Nitasifu jina lako, jina lako Bwana we, umefanyika wewe. Haleluya Mfalme oh. Uniketishe Bwana, uniketishe Bwana, uniketishe Bwana, japo tunakanyaga michongoma, tunapitia kwenye shida nyingi, tunapita katika giza kubwa, tunapita katika changamoto, bado tutaimba sifa zako rafiki wetu. Nitasema upendo wako, tutasema upendo wako, bado tutakazia kwamba wewe ni mkuu. Nitasifu jina lako, bado nitasema kwa sauti kuu kwamba wewe ni Baba. Uniketishe, usinisahau, usinisahau Bwana, usitusahau Bwana.
Taimba fadhili zako, umekuwa mwema kwangu. Tasema upendo wako, umekuwa rafiki kwangu.
Ni wimbo namba 109 katika nyimbo zetu. Katika nyimbo zetu hiki ni kitabu kinaitwa Nyimbo za Imani. Nyimbo ambazo alizitunga wakati mchungaji wetu akiwa gerezani. Sasa ukisikia wimbo namba 109, maana yake ni siku ya 109 ya mzee wetu kupatikana ama kuishi gerezani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba ni ujumbe ambao ulikuwa unafaa wakati ule, lakini ni ujumbe ambao hata sasa tunaona kwamba kuna kila sababu ya kupitia sana kumwomba Mungu kwa tunangojea rehema zake. Sasa Bwana, kila mmoja na njia ambayo ameichagua. Mwingine amechagua njia ya uovu, kuwatesa watu, kuwaumiza watu, kuteka watu, kuwapoteza watu, kuua, kuiba, kuzini, kutukana, anasa na upumbavu mwingi. Lakini pia mwingine amechagua kuwa mtu mwema. Na maandiko yanasema kwamba mbele yako zimewekwa njia mbili mbele, baraka na uzima, alafu laana na mauti. Kazi yako kuchagua. Ukichagua laana na na baraka ni jambo jema, kuchagua uzima na mauti ni wewe mwenyewe. Jambo kazi kubwa ni kuchagua. Sasa ni bora mimi niliyechagua hivi, mimi na uhuru wa kusimama hapa na kusema kwamba jamani, mimi nimechagua kuishi hivi na hivi na hivi bila kujalisha hatari na ugumu nitakaopitia. Lakini pia kinachoniumiza ni pale ambapo mwizi hawezi kutokeza hadharani kama hivi kwenye mtandao kusema mimi hapa mnayeniona ndo mwizi, yani ndo mwizi ambaye nimekubua hapa Mbeya. Hakuna nyumba naweza nikashindwa kwenda kuiba. Yani mimi kwa kuiba, yani mimi ni mwizi, nadhani hakuna mwizi kama mimi. Au mtu labda ni muuaji ajitokeza sema yani mimi katika watu wanaitwa chinja chinja, mimi ndo muuaji mkubwa sana. Mnamkumbuka fulani, mimi ndo nilimuua. Fulani mimi nilimuua, fulani mimi nilimuua, fulani nilimuua. Kama ni mzinzi, ni malaya, aseme hivi, mimi mnaniona hapa, mimi ndo yani ndo kiboko wa kutongoza watoto wa watu, kuharibu watoto wa watu. Maana watu hapo wenye sifa za nani, yani yeye kazi yake nakuta ni mtu mzima, ni baba mtu mzima, ana watoto, ana mji, lakini kazi yake ni kuharibu watoto wa watu, alafu anakuwa mkali kwa watoto wake wanapoanza ujinga na wanasema nyewe wanangu, mkija kuharibu maisha yenu, yani mkija kuchezewa, nikishawaua nitawapiga mimi, nitawafukuza hapa nyumbani. Lakini yeye mwenyewe ndo wa kwanza kabisa kuharibu watoto wengine. Lakini kumbe usipenda kufanyia wewe usimfanyie mwingine. Na kwa bahati nzuri malipo ni hapa hapa. Vile ambavyo unachezea watoto wa watu na kuharibu, na kwako wataharibiwa hivyo hivyo. Nakuta mtu ni shoga hapo anasema mimi naombea wanangu wasiwe shoga, sichukue hilo. Watoto wataiga kwa nani? Ndio maana watoto wa siku hizi wanashindwa kwa kujifunza. Wanangu mjitunze, wanangu mimi mama yenu. Wakati ule majaribu yalikuwa mengi, nilishindwa kujitunza wakati wa binti wangu, nilishindwa kusimama. Mama unavyotufundisha wewe uliviishi. Unajua wanangu, yani ni kweli ipo neema ambayo Mungu anaweza kukusaidia nayo akakufunika nayo baada ya kubadilika na kuwa kiume kipya katika Kristo. Lakini baada ya kutubia dhambi na uovu wa kale, ni kweli Mungu anaweza kukirehemu kizazi chako, lakini ikiwa kweli utakuwa umetubu kweli kweli, sio utakuwa umeongea tu maneno ya mdomoni alafu ukawa matendo yako na maisha yako ni vitu vitu tofauti. Nasema nini? Nasema kwamba kila mtu ni kuchagua maisha gani ameishi. Mimi maisha niliyochagua kuishi na uwezo na uhuru wa kusimama hadharani kusema kwamba hivi mimi nimeamua kuishi hivi. Kuna watu ambao wanasema kwamba kuna wapelelezi sasa hivi, natakiwa usiongee. Mtu anakuja kupeleleza, kukuuliza mambo yanaendaje kwenye nchi, Anauliza. Wengine msiwajibu, yani wengine mkishaona walivyo. Yani mimi nisema hivi, au wajage kwangu, yani wajage kwangu mimi kuniuliza kwamba unaonaje mambo hivi yalivyo. Yani mimi labda nisiwe na muda au labda pengine niwe na mambo mengi ya kufanya tiba yangu, lakini kama nayo nafasi tu vizuri na kufafanulia kwamba jamani, mimi niliongea vile, nimaanisha vile, mimi ndio yule niimba ule wimbo mnatona nyani, mimi ndio yule pale, mimi ndio yule pale, mimi ndio yule pale, mimi ndio yule pale, mimi ndio yule na yule na yule, ndio sifa. Sasa nisema hawa watu wafikage na kwangu, yani nikiongea kama hivyo, kama kwa kuongea hivyo naweza nikaingia kwenye hatari, lakini akabadilika baadhi ya mambo. Nasema Mungu, mapenzi yangu ilikuwa ni kuwa hai na kuendelea kuishi, nikawa nafurahia na mimi nikaendelea kufurahia usawa na kuishi bila kuumizana, bila kutekana, bila kupigana, bila kuumizana kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini kama Mungu unaweza kuruhusu mimi nitangulie kwa ajili ya kutengeneza na kukamilisha usawa huu, Mungu, na hivyo hivyo mapenzi yako na yatimie, mapenzi yangu mimi yavunjike. Sasa basi, wewe ulivyoamua kuishi, unaweza kutangaza popote. Simama hadharani. Kama unaona ni kero, simama hadharani, tangaza kwamba mimi ndo muuaji. Mnatafuta wasiojulikana. Mimi hapa, mimi ndo nisiyejulikana. Yaani mimi ndo nayesuka mipango na mitego ya kuwateka watu wema, kuwaumiza watu wema. Yaani mimi ndo natumiwa katika maeneo yote kwamba huyu tunampataje, tunapita pale, anakuwepo kazini muda fulani, baada ya pale anaenda sehemu fulani. Sasa tukimkamatia pale itakuwa hivi. Sasa twende pale, sasa, pale, yani tokea hadharani na wewe sema kama hivi kwenye mtandao, sio simu kubwa. Kama tunavyoniangalia na wewe simama popote ulipo unaponisikiza, sema jamani, mimi ndo muuaji, mimi ndo mtekaji. Kama mnajua kina Deusi Soka, mimi ndo niliyewateka. Yule kijana wa Mbeya yule Shadrack Yusuf Chaula, mimi hapa ndo nimempoteza yule. Nimempoteza yule dogo, alikuwa msumbufu sana. Mimi nimempoteza mimi. Soka Ranzi, wakina Sativa, nani yule Sativa? Mimi mnajiuliza, mimi ndo nilikuwa nimempoteza mimi. Sema tu sikufanikiwa kumuua. Siku nilikuwa sijafika mwisho vizuri mikakati yangu, yani pengine tu hivyo. Lakini yani kuteka, kupoteza yule mimi hapa, mimi yani Atakayepotea niulize mimi, si una simu kubwa? Kama kweli unachokifanya ni cha halali au kama unachokifanya kweli unaweza kukitangaza popote, sema popote ulipo unaposikia clip hii, na wewe sema tena. Ukisema unirushie link alafu na mimi nirushe tena na kwangu, nisema jamani, kumbe kila mmoja ailingie kitu ambacho anakuwa anakifanya. Sasa nimesema kwamba nitaimba fadhili za Mungu, nitaimba fadhili zako Mungu, hata kama nitakuwa kwenye shida, hata kama nitakuwa kwenye mateso ambayo Mungu aweza kuyaruhusu, lakini bado nitasema upendo wako kwamba Mungu, hata hivi ninashangaa mimi Sifa miaka 27 sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi. Ndio maana wahoji watu wanasema kwamba we binti mdogo unaongea mambo magumu, utatekwa, utapotezwa, utauawa, sijui nini kama aliyokuta kinasoka. Nasema hivi, kwa hiyo ni halali binti mdogo kuvunja na kuharibu ndoa za watu. Ni halali binti mdogo au binti mwenye umri wangu au mwenye miaka kama nilionayo kugonganisha vijana na kuwaumiza na mpaka vijana kuuana ovyo. Tunaona kila siku. Hata juzi juzi hapo kwenye maeneo yetu ya kazi kuna watu waligombana pale, sijajua wanaendaje na sijajua imeishia wapi. Sasa basi ni halali, tunakuwa na hoji kwamba ni halali binti mdogo kugombanisha wanaume, binti mdogo kugombanisha ndoa za watu na kuchonganisha watu kwa sababu ya umbea na vimaneno vya uongo uongo. Hiyo ni halali. Lakini ni haramu binti mdogo kupata madhara kwa sababu ya kupigania wema. Ni haramu binti mdogo au binti au mwanamke au binti kupinga mambo ambayo hayako sawa, kama ambavyo maagizo kwenye Isaya 1:17 kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, msaidie aliyeonewa, mpatieni yatima haki yake. Sijajua sasa, ila kwa namna tunavyoishi ni kama ni halali binti kuchonganisha watu kwa maneno ya umbea umbea, kugombanisha watu, kuchomana visu, kuumizana kule kwa sababu ya upumbavu na wivu wa kimapenzi. Lakini ni haramu binti mdogo kupata mabaya kwa sababu ya kupinga waovu, na hiyo inaeleweka kabisa kwamba waovu ukiwapinga ni mawili: watabadilika, watubie njia zao mbaya, watubie uuaji wao, watubie utekaji wao, watubie usengenyaji wao, watubie umalaya na uzinzi wao, au wakupoteze na kuua na kukua wewe na kukutesa sana wewe ambaye unawaambia kwa habari ya uovu wako. Taa inavyomulika kwa habari ya uovu wao, taa inavyomulika ni mawili. Mtu akubali kutoka kwenye lile giza, akubali kutoka kwenye lile giza, taa inapomulika anajiona kama alikuwa amevaa, hajavaa nguo, amevaa kinguo cha ovyo ovyo, inamulika, anaanza kuonekana, ah, wananiona watu, wananiona. Ni mawili, achukue nguo avae, au ampige yule aliyekuja na taa, au akimbie ile taa, achane nayo wakati akiwa amemdhuru huyo aliyekuwa anamulika, akimwambia kwamba unikosesha uhuru, unanitukana na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nimechagua kuwa mwema. Wewe umechagua fungu gani? Fungu lote uliochagua lina mwisho wake, na mwisho wa ubaya ni aibu. Na kila jambo unalotenda chini ya jua malipo yake yapo. Malipo yanaweza yakachelewa, lakini malipo yake yapo. Nimeimba wimbo namba 109 uliotoka kwenye kitabu cha Nyimbo za Imani, na mimi namwomba Mungu, nasema kama hapa nilivyoimba kwamba dhiki yangu ikumbuke, ewe langu tumaini, kazi zangu ziandike na mbinguni kitabuni, na kwako kanialike, e Bwana nilikuamini. Mwamini Mungu ambaye ametuma kufanya kazi yake. Ikiwa Mungu ataona inatosha, basi hatuwezi kujiongeza pale ambapo Mungu atakuwa ameona patakuwa pametosha. Na wale waovu ambao wanajiapiza na kuona kama ni kama wanatuhurumia, najua mimi muovu sio rahisi kutuhurumia, kwa sababu muovu ashibi mabaya, na kama vile ambavyo Mungu ashibi mema. Mungu leo huwezi kusema kwamba Mungu, mimi nimejizuia miaka yote sijawahi kuzini, basi leo nataka nizini, nizini sana kwa sababu muda mrefu sana sasa Mungu nimekuwa mwema, inatosha. Mungu anataka uendelee kuwa mwema tena, kesho uongeze wema, kesho kutwa uongeze wema, kesho kutwa uongeze matendo mema, na kuwavuta watu kutoka kwenye matendo mabaya waje kwenye matendo yako mema. Kama vile ambavyo Mungu ashibi matendo mema, anataka kila siku uwe mwema, basi na shetani hivyo hivyo ashibi mabaya. Leo ulikuwa mbaya, nataka kesho uwe mbaya zaidi, kesho kutwa mbaya zaidi, kesho kutwa mbaya zaidi. Kwa hiyo najua kuna mwovu anaweza akawa anatuhurumia, ila Mungu atakuwa hajaruhusu tutiwe kwenye mikono ya waovu wao, lakini Mungu akiruhusu itakuwa imeishia hapo, na itakuwa hivyo ambavyo Mungu atakuwa ametaka. Mwisho yote, wokovu, usawa, ukombozi wa kweli hautokani na maneno yetu, itatokana na maneno yetu ndiyo, lakini nguvu ya Mungu ikiwa nyuma na msaada wa Mungu pia ukiwa nyuma ya maneno yetu. Kwa wakati huu niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani akisema hivi: tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana mhukumu wa kweli, mhukumu wa haki yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu atakayeteswa Anaheri mtu atakayeumizwa, anaheri mtu atakayetekwa, anaheri mtu atakayepotezwa, anaheri mtu atakayeuawa ama afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.